Bila ukatili. Bado sijasikia kule nyuma kabisa. Iringa bila ukatili. Binafsi kwa majina naitwa Nguvu Eledi Chengula, katibu elimu, maadili na malezi na mazingira wa wilaya Iringa mjini kupitia jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi. Nichukue nafasi ya pekee kwanza kuishukuru serikali chini ya usimamizi wa Mstahiki Meya Mheshimiwa Mwangwada kwa namna ambavyo ameandaa programu hii ya kupinga ukatili kwenye manispaa yetu ya Iringa. Yako mambo mazuri mengi yanafanyika kwenye mji wetu ya kiuchumi, kibiashara, kiafya, kielimu, tunafanya vizuri pia. Lakini eneo hili la ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, mji wetu wa Iringa umepamba moto sana. Hivyo siku 16 hizi ambazo halmashauri yetu imepanga kwa ajili ya kupinga ukatili iwafikie wanairinga wote, hususani wafanyabiashara wote wa mashine tatu. Ndugu zangu, watoto wetu hali yao si shwari. Takwimu zinaonyesha watoto wetu wa kiume kwa wa kike wameingiliwa sana, hasa huko mashuleni. Taarifa ndiko zinapoonekana zaidi. Kwa wewe mzazi unayefanya biashara maeneo hapa, ujue unalo jukumu, unatakiwa kutambua mtoto wako sasa hivi yuko wapi kwa wakati huu. Maana zama za mtoto kulala na mjomba zimekwisha, zama za mtoto kulala na shemeji zimekwisha, zama za mtoto wa kike kulala na mtoto wa kiume zimekwisha. Hali si shwari, teknolojia imetupeleka mahali ambapo sio pazuri. Ujumbe huu tufikie sisi sote tulio wazazi. Hakuna mzazi hata mmoja ambaye angependa mtoto wake aharibikiwe. Tunahangaika kutafuta maisha kwa sababu ya watoto. Tuchukue jukumu la kuwalinda watoto, kwa sababu hao ndio baba zetu wa baadaye, viongozi wa baadaye, askari wa baadaye, madiwani wa baadaye, mamea wa baadaye, na madaktari na watu viongozi mbalimbali. Kwa ni jukumu letu sote, na ingefaa kwenye maandamano haya tushirikiane, kwa sababu azma na zama hizi za uovu zimetupamba sisi sote katika jamii yetu. Baada ya kusema maneno haya, niwashukuru sana wafanyabiashara wote wa mashine tatu. Jambo hili tupaze sauti wote pamoja la kumlinda mtoto. Iringa bila ukatili! Iringa bila ukatili!